Azizi kitu anachotaka kuongea na watu leo na waandishi wa habari leo saa 8 hii ni kuwaambia kwamba anaingia Msimbazi rasmi.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Yaani mwanangu unakuwa unaongea kama asubuhi unakuwa unakula miogo mwanangu.
Mimi ndo nakupa za ndani, mimi nakupa za ndani.
Asubuhi unakula miogo ni? Ah.
Sisi unajua tatizo kukaa na watu wanakudharau, wanaona kama wewe. Mimi ni
Umesikiaje? Saa 8 hiyo hiyo anayosema huyu.
Ndio.
Saa 8 hiyo ndio Aziz Ki ana saini Yanga mpaka 2026, 2029.
Ah, ni kama anaongeza mkataba hivi.
Hii anaongeza mkataba. Wewe kwa nini unafikiria anaenda Simba?
kwanza sio nafikiria enda Simba. Mimi naelewa kinachoendelea.
Ah, hawezi kumchukua yule. Yule si tupo naye.
Tatizo huyu mbishi hatumii hoja.
Haya, nakusikiliza. Ehe.
Ukiwa na hoja ndo ubishana.
Kwani kapost?
Sio kaposti. Yule sisi wenyewe tumemposti lakini kinafiki. Kapostiwa kwenye vipeji fulani fulani vya nini unajua?
Eh.
Mm.
Lakini sasa official ni leo kwamba kwanza anaongea na waandishi wa habari, anawatupa Yanga rasmi. Sijui umeelewa?
Ah.
Wiki mbili tatu hizo zote.
Yaani ah, afu yangu hapana bwana.
Nyinyi mlimchukua, nyinyi mkafanyaje? Eti nyinyi mkaja mkamchukua Hamisa Mobetto, mkaja mkampeleka na kwa Aziz Ki, eti mkamjua yule Delila atamnyoa kipara Samsoni.
Eh?
Samsoni safari kakataa kunyolewa kipara.
Mm.
Anataka hela.
Asi umeona maono yake huyo.
Maono ndio ilikuwa hivyo.
Umeona maono, yaani Aziz Ki ndo afanane na Samsoni atikise nguzo yule. Anaweza kutikisa uwanja mzima yule Aziz Ki.
Sasa nyinyi mlitaka kutumia mbinu hiyo. Nyinyi mlitaka kutumia mchukue mlembo wetu pale mkamwambia huyu kabisa kwa sababu Hamisa Mobetto liclose mwenyewe tu pale alipagawa, kwa hiyo akajua kabisa Azizi lazima apagawe.
Ah.
Ngoja tumpe huyu. Safari hii Samsoni kakataa.
Unajua umesikiaje?
Sema mimi ninachoshukuru sasa hivi game inaenda kuwa na ushindani.
Umesikiaje? Game.
Sio game inakuwa na ushindani, sisi ndio mabingwa.
Game inaenda kuwa na ushindani.
Nani?
Usajili ule.
Ah.
Usajili ule.
Muona mbinu zake zilivyokuwa za kijinga huyu.
Sikia, Simba isipochukua kombe msimu huu.
Eh, wanachukua ndoo za maji.
Sawa? Natoka hapa. Sawa, kwanza Aziz Ki asipo saini Simba, natoka hapa naenda pale Lumumba.
Mm.
Nakimbia wa mnyama.
Ah.
Sawa? Nakimbia hadi kituo cha Msimbazi pale. Napita hivi wa mnyama.
Umeona ule?
Ah, yule mwanamke yule. Unamjua?
Ah, unamjua kindaki ndaki yule?
Unamjua?
Namjua ndio yule.
Ah, pisi.
Wewe umemuona kwanza tatizo wewe nao unabwabwaja muda wote uangalie njia. Angalia watu.
Sikia, hebu achana masuala ya madem sasa hivi.
Kali.
Sasa hivi nataka tujadili soka.
Ah, ngoja kwanza anko. Lazima nikuosie, wewe ni kijana mwenzangu. Au wewe kevo umemwona?
Oh, pisi mwanangu kanyoka.
Ehe, umeona? Wewe ukamuona.
Mkali. Ah.
Ila sasa kwa sisi wengine tunaweza tukasema sio peace.
Sio pisi ile.
Mm. Ah,
Afu napenda ubishanaji. Wewe sio pisi ile je mwanangu, pisi minyoka kashe.
Oya, haya masuala ya mademu hapa yametoka wapi?
Ah, subiri
nisikilize mimi Kevo.
Masuala ya mademu yametoka wapi?
kwanza anko, subiri kwanza. Yaani yule mtoto alivyopita hata kule nyuma shepu yake ilivyo. Mimi nilipomwangalia. Ah, mtoto pisi yule anaonekana pisi kabisa mwanangu.
Ah, hapo ndo vijana mnapopoteaga. Yaani hapo hivyo mtu unapotea hivi hivi wazi wazi, kwa sababu kwa kawaida macho ya kawaida ya binadamu nyama za juu hivi kuna vitu inakuwa haioni.
Yaani kwa nini?
Ila kwa wakulungwa kuna vitu wanaona.
Kama hebu tuambie kama ni wewe umeona
Sawa bwana. Wewe unaweza kumwangalia hivi mtu unamuona mzima, kumbe ule dada ni anaumwa vibaya, hakuna pa kuweka, hakuna yule.
yule.
Ukimwangalia hivi sasa wewe kwa jinsi ulivyomuona wewe unaweza ukaamini kama yule anaweza kaa na magonjwa ya zinaa?
Wewe unamjua vizuri kabisa wewe.
Ala babu, kuanzia unyayo mpaka nanili nywele
Wanasema ango wa mtoto mkali mwanangu.
na vikali ndo vinakuwaga hivyo. Yaani ukimuona tu hivi unaona.
Yaani yule na uzuri wote yule mgonjwa.
Ah! Baba, ukiingia leo kesho kutwa wewe una tubu mwilini, mwili mzima una tubu, vipele lazima vikutoke. Yule anaongoza, mimi sinakwambia anaumwa vibaya mno magonjwa ya zinaa. Na inavyosemekana yule kazaliwa nao.
Yaani kazaliwa nao unamaanisha nini?
Kazaliwa kabisa na maradhi.
Ngoma.
Ah, mimi sinakwambia. Yaani ipo hivyo mwanangu.
Yaani kazaliwa nao.
Meli. Samani.
Ango kumbe unajua.
Wewe. Ah, samani kwa usumbufu bwana. Ah, safi. Ulikuwa unaelekea?
Naenda hivi juu.
Ah. I say pole nilikuwa kukusimamisha kwanza unajua. Naona ulipita hapa muda sema nilikuwa niko busy na story za mpira pale. Sasa ulivyorudi hivi nikaona sio mbaya tusalimiane.
Haina shida.
Lakini sasa Mary, una Kuna vitu ambavyo hauviweki wazi au viweki sawa. Kwa nini unaishi hivyo?
Na vitu gani sasa?
Kwa sababu unajua, nikwambia kitu kimoja, binadamu inatakiwa tuishi kwa kutegemeana. Vile ambavyo mimi ninavyoishi sio kwamba naishi mimi tu kwa nguvu yangu, mimi naishi kwa sababu yako, kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu ya mtu mwingine, kwa sababu sisi ni watu ambao wa kushare. Yaani kama sio idea basi hata msosi, mimi naweza nika na njaa hapo, wewe ukaja ukaniokoa. Kwa maana hiyo ni kwamba maisha yako yani mimi pia naweza nikayaendesha, na mimi pia tatizo unalopata mimi naweza likanigusa pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini sio vizuri wewe una matatizo makubwa au una vitu vinavyokusumbua, changamoto mbalimbali, alafu unashindwa kuziweka wazi wakati tunafahamiana. Na vitu vingine sio kwamba naweza nikashindwa kukusaidia kikubwa cha hivyo, lakini hata vitu ambavyo kama vidawa tu vya kawaida, vihela vya kawaida vya 5,000 6,000 tunasapotiana.
Unajua anko, unachokiongea mimi sikuelewi kabisa. Yaani sielewi kabisa unachokiongea. Hebu nenda kwenye point.
Mimi nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mficha malazi kifo umuumbua. Sawa? Na dunia hii haina siri. Wewe kama unasema unaficha ficha ili liwe la kwako la kwako, haya. Lakini mimi ninakuweka wazi kwamba unapokuwa na changamoto, jaribu changamoto. Kwanza ukiiachia changamoto yako mbele za watu vipaa, kuna uzima moyoni unapata. Unakuwa hauna kinyongo, hauna jealous. Unakuwa huru. Unaweza ukawa tuna tatizo dogo dogo ambalo la dawa ya shilingi 2,000, mimi kama kaka yako nashindwa kukugia hata 2,000 ukanunua dawa ya UTI, mpaka unakuja kuteseka na matatizo makubwa kiasi hiko.
UTI? Na UTI. Ha, hivi umeshalewa eh? Au umeshavuta bangi?
Mimi nimelewa sasa.
Maana vitu unavyoviongea sivielewi kabisa, yaani sivielewi.
Sawa, mimi kama nimelewa, kama nimevuta bangi sawa, lakini mimi nimekuita na nakwambia hivi kwa sababu wewe watu mkijuana muda mrefu ni kama ndugu, alafu mimi na wewe hatujawahi kuvunjiana heshima, hatujawahi kutongozana, mimi na wewe naishi kama kaka na dada, si kweli, si ndio?
Subiri kwanza. Ah, mambo umepatia
Mimi namsikia pale ndugu yangu anasema kwamba wewe yeye anakujua vizuri.
ndugu yako yupo?
Sawa, yule jamaa yule pale.
Wako wawili pale.
Yule wa kule yule mweupe mweupe yule. Yule bwana anasema wewe hapa. Umeona, sikia sikia sikia, usije ngoja nikumalizie, unajua unachotaka kwenda kukifanya, nisikilize.
Subiri kwanza. Wewe kaka unanijua mimi?
Mambo.
Ah, hizo salamu zako wapi au huko unanijua mimi?
Umesikia sasa? Sikia.
Subiri kwanza Musa. Wewe unanijua mimi?
Sasa nisikie nikuelekeze.
Kuna nini?
Huyu anasema wewe una ukimwi, umeathirika.
Kuna nini kwa? Ah.
Sawa, una magonjwa yote ya zinaa, hapa ulipo hamna sehemu yote ya mtu
Jamani. Nani?
Ah, kumbe hebu nyanyuka kwanza kidogo je.
kugusa. Bwana Joka, au unaogopa?
Nani? Nani? Nani ana mambo kama?
Mimi naogopa.
Ah, huyu hapa ameongea kweli. Yaani huyu ameongea kwa sababu
Ehe. Kwa nani sasa mimi
Isije kaonekana mimi.
wewe subiri basi
nimeongea kwa nani?
Wewe si ulisema huyu unamjua?
kwanza, subiri kwanza.
Mimi?
Wewe wakati
Umetenda akasema umezaliwa na matatizo.
una
Yaani baba
Wewe.
ukimwi
yako na mama yako tayari wameshakufa.
Kwani huyu, kwani Kevin ndo huyu, kwani mimi nimekuonyesha huyu hapa alikuwa mambo ya mfano?
si ndio huyu hapa? Subiri kwanza. Huyu si ndio kapita hapa nikamuona nikamuulizia wewe mwanamke mzuri yule. Ukawa unasema mwanamke sio mgonjwa sio.
So huyu, so huyu, mimi sijamaanisha huyu.
Wewe umepita hapa.
Ah, basi wewe utakuwa mnafiki.
Wewe umepita. Mimi niko busy na mpira. Wewe umepita hapa. Huyu kakusifia. Bwana mwanamke mzuri, huyu ndo kaanza kusema. Yule kazaliwa na matatizo.
Yule dada mzima kabisa huyu anaonekana Musa kweli, mimi nimwambie maneno
Yule ana UTI.
Wewe unanijua mimi wewe?
kama
Umewahi kuniona?
Wewe mpige tu dada yangu, wewe mshikishe
Nishikie kwanza.
Umesikia dada?
adabu kwa sababu
Umewahi kuniona?
Wewe tumia njia za serikali,
watu kama hawa.
Nisikilize dada.
unasikia dada, tumia njia za serikali. Ukimpiga huyu inawezekana ndio akawa na matatizo.
Musa, umesikia Musa?
Ah,
Mwache vibao kwa sababu gani? Huo utakuwa ni
Ugomvi
hapa kamfanyia shambulio la aibu.
unafiki mzuri kwa mtoto wake.
Mimi shahidi. Mimi shahidi. Wewe nenda popote kwenye ngazi ya serikali, kata, wilaya, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe.
Basi
nyie rafiki zangu,
wewe nenda polisi.
Usitumie nguvu, atapata point huyo.
nisikilizeni basi na mimi.
Dada nenda polisi.
Ugomvi hauna faida yoyote.
Nenda polisi.
Ugomvi kwa binadamu hauna faida yoyote.
Umesikia?
Mimi
Kakufanyia udhalilishaji.
Hebu kaa kimya. Hebu kaa
ulimi tu.
Musa, unanijua mimi?
kimya bwana mpumbavu.
Yaani
Umesikia?
Ulimi tu uliteleza.
Sasa
Oa je.
Na labda sio huyu kweli, wewe Kevo hujanielewa.
Ah, tulia basi sawa. Wewe umesikia? Wewe nenda serikali za mitaa, chukua kila kitu njoo mshtaki.
Yaani kuna muda mtu unakosea, umeona?
Ah, wewe hapo huwezi kuongea.
Ulimi huyu
Umesikia?
Meli,
hajanielewa, sio huyu.
Mnafiki sana.
Meli, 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 naomba uwai.
Mnafiki sana. Na hichi kijio sio unakuja bwana.
Ili aliyokufanyia ni shambulio la aibu, na katika kifungu cha sheria cha mwaka 94 kilichofanywa marekebisho 2013 kinasema mtu yoyote anapotangaza aibu ya mtu ambaye hana uhakika nayo, Huyo mtu ile amefanya kosa la jinai.
Huu dada mzima, we mwangalie mzima huyu.
Umesikia?
Huyu na ana akili hawezi kusema yani
Wewe nenda na.
Nenda.
Ngoja niende.
Nenda.
Wewe mwache. Wewe nenda.
ah,
Nisubirieni hapo hapo.
Fuata vielelezo vyote.
Wewe nenda.
umesikia?
Wewe nenda. Wewe
Sisi kama
Watoto wa kiume rafiki yangu mnakuja
We mnafiki.
sisi hatuwezi
mnaongea maneno kama
Kwa sababu kama mimi mwenyewe niliweza kumpenda hapa afu kasema anaumwa, wewe unajua bahati yake ingeangukia hapa.
kufumbia macho.
yani kuna muda mtu unaongea.
Ah, wewe usije kuwa unakaa maskani mwanangu.
Yaani unachangamsha kijiwe unasema tu kama
Hawa ndo wale wanaume ambao kidogo tu huyu mimi demu wangu, huyu mimi, alafu mwisho wa siku
Chizi huyo.
bwana anaweza akaenda kweli.
wanamzalisha.
Wewe utafungwa.
Wewe serikali na mkono mrefu, hata ukikimbia tutakukamata tu.
Pumbavu wewe. Chizi yako.
Umeona bwana?
Unafiki tu.
Na usije tena kwenye kijiwe mpumbavu.
Mbavu hapa anamfuata hapa, sio kamombe msamaha.
Lazima aende.
Kulopoka lopoka kote kwisha, na ndo dawa yao.
Leo kuisha kulopoka.
Umesikia sasa? Aziz Ki leo
Ah, mbali za mpira achana nazo bwanangu bwana. Mimi nishachoka bwana, sitaki.
ana saini Simba.
Ah,
Asipo saini mimi napita Kariakoo pale wa mnyama.
Pita.
Navyokwambia. Hey. Baadaye.
Haina noma, kata mwanangu.